Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mashi, na Mashi Kiarabu ni mtembezi, tena mtembezi wa miguu. Kama unavyoniona natembea kwa miguu kila mtaa kuzungumza na watu. Lakini Mashi pia Kiyemen yaani hakuna tatizo, ushanifahamu. Lakini Mashi pia kwa Kidigo ni mikogo. Leo naendelea kupiga mitaa kadha wa kadha Dar es Salaam, na hapa kuna supermarket naingia kwa ajili ya kuzungumza na wahusika wa humu ndani. Kazi yangu ni ile ile, nauliza swali, mtu akipata nampa zawadi, na zawadi nayo kwenye begi. Mtu akikosa basi nakuwa sio riziki yake. Asante, fuatana nami. Nimekutana na dada hapa, tutuambie ni muuzaji mnunuzi. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Najua utakuwa umefunga, si ndio?
Ndio, nimefunga.
Niambie, hii ibada ya funga ni nguzo ngapi katika nguzo za Uislamu?
Nimesahau. Nguzo ya nne. Nne.
Asante sana. Dada yetu amepata bwana. Amesema ni nguzo ya 4. Na tumeahidi hapa mtu akipata tunamtunuku zawadi, akikosa ilikuwa apewe elimu. Kwa hiyo kwa kuwa tumekuahidi, basi zawadi yako ni hii hapa. Hii ndio zawadi yako.
Asante, nashukuru sana. Nawatakia mfungo mwema mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuendelee kufunga. Basi ndio hivyo.
Asante, hatujamaliza. Unapenda kusoma?
Nasoma.
Bi Mariam, hii ni zawadi yetu nyingine. Hii ni kitabu Silaha 40 za Muumini. Kina dua mbalimbali hizi. Ni kinga hii. Ni kitabu cha Sheikh Nuruddin Kishki. Kwa hiyo kando ya tende utachukua na kitabu hiki utaweza kusoma ukikutwa na majanga mbalimbali, huzuni, shida mbalimbali, kusoma kitabu hicho kuna dua tukutana nazo zitakusaidia sana. Asante sana, umebahatika sana kuwa na sisi.
Mimi nashukuru sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi wote kwa pamoja.
Kutoka supermarket bado naendelea kutembea na kukutana na ndugu yangu hapa Sheli. Akhi, salamu alaikum.
Alaikum salaam, kwema?
Khair, unaitwa nani bwana?
Naitwa Rajabu.
Hii ni Ramadhani Quiz, tunakuuliza swali, ukipata unapata zawadi na ukikosa sisi tunaondoka zetu. Upo tayari?
Niko tayari.
Umefunga?
Ndio.
Niambie, ibada ya funga ni nguzo ngapi katika nguzo za Uislamu?
Nguzo ya pili.
Ibada ya funga ni nguzo ngapi katika nguzo za Uislamu?
Ibada ya funga ni nguzo ya pili.
Eh?
Ya pili.
Da, mefeli baba. Niambie, ibada ya funga ni nguzo ngapi katika nguzo za Uislamu?
Ibada ya funga ni nguzo ya nne.
Eh?
Ya nne.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yetu amepata bwana. Ibada ya funga ni nguzo ya 4 katika nguzo za Uislamu. Kwa kuwa tumeahidi ukipata tunakupa zawadi, inabidi usiondoke, usubiri zawadi yako.
Ndio.
Zawadi ya kwanza bwana ni hii hapa. Hiyo unaijua?
Naijua.
Ni nini?
Tende.
Ulitarajia kama ungekutana nayo?
Sijatarajia kabisa.
Umeona Allah kwenye riziki zake?
Naam.
Kwa umebahatika kukutana na mimi. Sema nimebahatika kukutana na Maalim Mashi.
Nimebahatika kukutana na Maalim Mashi.
Asante sana bwana.
Inshallah.
Zawadi ya kwanza ni usiondoke bwana. Mbona haraka Sheikh?
Ndiyo.
Zawadi hazijaisha.
Inshallah.
Zawadi ya pili ndugu yangu ni hichi kitabu. Hichi kitabu mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Kuna dua mbalimbali, kinga mbalimbali, kama una mambo chungu mzima yanakutanza kupitia kitabu hiki ukisoma kwa uwezo wa Allah, tunaamini inshallah Allah atafungua kuwa mepesi. Chukua na zawadi hii pia. Asante sana. Neno lako kwa Waislamu unawaambia nini kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Neno langu wakati huu au kipindi hiki tulichokuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufanye ibada kwa wingi, tufunge kama tulivyoamrishwa.
Ramadhani Quiz imeisha hivyo, na swali letu la leo lilikuwa likiuliza ibada ya funga ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu? Umewasikia walivyosema, lakini jibu lake halisi ni nguzo ya 4 katika zile nguzo 5 za Uislamu. Mimi kazi yangu ni kutembea mtaa kwa mtaa, mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, kuzungumza na watu ambao nitabahatika ama wao watabahatika kukutana na mimi. Nikiwauliza wakipata zawadi, wakikosa elimu. Naendelea safari nyingine, lakini kwa leo Ramadhan Quiz inaishia hapa.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.